Na mimi hapa ndipo mara nyingi huwa napenda kuambia vijana, kwa sababu sisi hatutakikani tuwe na ile roho kwa kuwa mimi siwezi. Kwa nini usiwezi? Wewe ndo kijana, wewe ndo uti wa mgongo.
Mm. Naam, naam.
Kwa nini usiwezi? Kwa nini wengine wameweza?
Mm.
Wewe na wengine una tofauti gani?
Hakuna.
Na dalili ya mvua ni mawingu.
Mm.
Kwa hiyo dalili ya mustakbali wa kesho, dalili ya kuwa mtoto kweli kesho atakuwa na mustakbali mzuri inaanza kuonyesha leo.
Mhm. Mm. Ndiyo.
Sasa kwa hiyo mtoto, wewe usiseme kwa kuwa mimi kweli pengine mzazi wangu hakunifundisha sijui hivi. Wewe kuwa tayari kuyabeba, kwa sababu umeshaingia sasa katika maisha, ni lazima uogelee. Kama tunavyosema, madamu ushaingia baharini ni mawili, ima utaogelea utoke salama au ufe ughariki.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ikiwa utaamua kunyanyua mikono ni kuzama na kumalizika. Ikiwa utaamua kuogelea, basi utajisaidia utoke, kwa sababu ni vovote, kama ni kushika manini haya, kuvaa maplastiki au kuvaa nini zile za kujiokoa zile, lakini ni muhimu upambane, na kwa sababu mapambano yana njia tofauti tofauti, kwa hiyo yanaanza kuanzia mtoto ukiwa uko ndani ya mashule, na hii ishara ni lazima ionekane huku, na ndipo nikaelezea pale, kwa kuwa mara nyingi we mtoto wa shule, kwa nini unakubali kila kitu ufanyiwe?
Mhm. Mhm. Naam, naam. Mm.
Mi siku zote ninajiuliza, we mfano leo utapata kuna baadhi ya vijana wamejikusanya, hata ni vijana 5, 10, wako na programu zao wenyewe. Utapata mfano kila wiki wana dua fulani wanasoma, mmoja anatoa lecture hata kama ni dakika 5, 10, wanajikuza.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Hapa ndio kweli unaona mustakbali wa kesho.
Mm.
Hawa wameamua wenyewe. Isitoshe, hapa kuna kitu muhimu sana ambapo lazima tujizoeshe, kwa sababu nyinyi pia kesho munaandaa viongozi, mutaweza kutambua kwa kuwa katika sisi nani anayefaa kuwa kiongozi, kwa sababu mkianza kubebeshana yale majukumu mapema, mtaona nani anayefaa, nani ambaye hafai, nani anayestahiki, nani ambaye hastahiki.
Kweli. Mhm. Kweli.
Lakini sasa ikiwa kule ndani hakuna majukumu yote tunayoyafanya, hakuna harakati zozote, mwisho hata mfano kukiwa na semina, mpaka sisi wanafunzi wa pale pale tualikwe. Kwa nini sisi tusiwe na nafasi ya kuandaa sisi tuwaalike wengine? Kwa sababu sisi ndio wenye kubeba majukumu na lazima ionekane pale pale.
Mhm.
Sasa utapata mara nyingine kuna baadhi ya mambo wanafunzi wanayafanya kwa sababu wanaona.